Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihi alamin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu, neema ya utulivu, neema ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe katika waja wake ambao wanamdhukuru, wanamshukuru na wanavumilia mitihani ambayo wanapitia. Tupo katika mada yetu walikuwa nasi. Katika kipindi kimoja nilimzungumzia jamaa, kwa kweli sikumtaja kwa jina kwa sababu nimemsahau, ambayo nilisema ni alikuwa mtu wa kwanza katika watu ambao nimewaosha au nimeosha maiti zao, na alikuwa katabasamu. Leo insha Allah subhanahu wa ta'ala nitamzungumzia jirani yangu ambayo ndio alikuwa mtu wa pili katika ambao nimeosha maiti zao, lakini masha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka leo, na hali imeshapita miaka 10 sasa hivi toka katangulia mbele ya haki, ikiwa sikukosea ni miaka 10 au miaka 8 hakadha, lakini ni kama vile yupo mbele yangu sasa hivi, na bal nakumbuka hata tulivyokuwa tunamkosha huyu jirani. Jirani yetu alikuwa anaitwa Nasr, na msichanganye baina ya mzee Nasr na huyu Nasr ambayo nimeshamzungumzia mzee Nasr katika vipindi au kipindi kimoja kilipita. Na vizuri yoyote aliyopitwa kipindi chochote atafute vipindi ambavyo vilitangulia, kwani tunapenda katika kusikiliza sifa za hawa walikuwa nasi, na alhamdulillah wamejaliwa kuishi kwa wema na kutangulia mbele Allah subhanahu wa ta'ala kwa husn al-khatima. Tunapenda kusikiliza vitendo vyao na tunapenda kadhalika tushindane nao kwa maisha tangulia, lakini tunajitahidi kushindana nao ili insha Allah subhanahu wa ta'ala tukutane pamoja peponi. Rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Jirani yangu huyu marehemu Nasr alikuwa ni mtu mcheshi, mcheshi sana, lakini ucheshi wake ulikuwa katika haki, kwani Mtume wetu alayhi salatu wassalam anasema mimi natania, lakini sitanii isipokuwa kwa haki, sisemi isipokuwa haki. Na hapa ni vizuri kuwanabahisha watu. Kuna wengine anapenda kuchekesha, lakini atazusha uongo, atafanya istihzai kwa watu kabila fulani. Mfano mwingine aseme washashi kadha kadha ili achekeshe watu, au wengine Waarabu waseme sijui Waswahili kadha kadha, au sijui Wasudani kadha. Na hii taban imekatazwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Haturuhusiwi kabisa kufanya istihzai au kuzusha uongo au kadha ili tuwachekeshe watu. Sasa Nasr ni alikuwa mcheshi katika harakati zake tu, masha Allah, na katika majibu yake ambayo yanaleta furaha katika nafsi. Na nitawapeni mfano. Tulikuwa jirani, saa ingine tunakutana katika kwenda msikitini na kurudi pamoja. Subhanallah, siku moja nikamwambia, vipi Nasr, nije kunywa kahawa kwako? Bila kuchelewa, mashallah, akaniambia, kwani hii sehemu ya charity, nyumba yangu ni sehemu ya sadaka pale. Basi nilicheka mwenyewe nikakata kona ya kwenda nyumbani. Sio manake ni mbakhili, lakini unajua tena Utani na ucheshi. Kuna siku tulikuwa tunasali pamoja. Sasa imamu akakosea, wengine walinyanyuka, wengine walikuwa katika wamekaa ile tashahud. Nasor alikuwa kabana katika sujda. Sasa mimi nikashangaa baada ya sala kuisha, nikamuuliza Nasor, mbona umebana chini? Anasema nilikuwa nangojea uamuzi watasimama au kadha. Subhanallah alazim. Ni mtu alikuwa mcheshi, alikuwa mtu karimu, mtu alikuwa yani juu ya kuwa alikuwa na cheo kazini, lakini hata wale wanaopika chai au wanatengeneza chai alikuwa hapendi kuwaita majina ya kama tea boy, alikuwa anawaita tea engineers, yani ile kuwahamasisha na wasijione wenyewe ndio kazi yao tu mambo ya chai kadha, kawapa kama vile anawapa cheo. Watu wote walioishi naye, ikiwa ni Afrika, ikiwa ni Omani, ikiwa katika masomo yake alivyokuwa Uingereza, wote wanashuhudia mtu alikuwa ni mtu ambayo ni mtu wa watu. Ni mtu wa watu. Ukiwa una shida yupo, ukiwa yani unafurahi sana ukiwa na mtu kama huyu. Hapitwi sala mpaka leo, kama vile namuona mbele yangu anaenda msikitini anarudi msikitini. Baada ya salatu alfajr alikuwa anapenda kufanya mazoezi ya kutembea. Subhanallah alazim, alipata maradhi ya moyo. Sasa kuna siku alipewa appointment ili aende kufanyiwa operation, na alikuwa sana ana wasiwasi na ile operation. Sasa almuhimu akaenda, walivyofika pale, na alikuwa yeye ni mtu wa kwanza, ikatokea emergency, akaletwa mtu katika viongozi alikuwa na matatizo makubwa, wakaambiwa kuwa samahani, mliokuja leo mngojeni kidogo, kuna emergency. Baada kidogo wakaambiwa kuwa yule katangulia mbele ya haki. Akageuka hivi akamwambia mke wake, simona, leo mimi nilikuwa nangojewa kule kwa utani, yani umeona. Basi anasema mara nyingine ukiona namba yao hawa usiijibu. Subhanallah alazim. Basi Nasor akaamua kusafiri kuenda kufanya matibabu India. Siku ile subhanallah alazim, alihudhuria sala zake zote. Sala ya mwisho ilikuwa alasiri, na baada ya salati alasr ilikuwepo darsa, kakaa na ye mtu alikuwa wa dhikr sana, anapenda kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana. Na katoka pale, alikuwa kaisha aga ndugu zake kwa mimi leo nasafiri usiku. Subhanallah, kakaa na watoto wake pale, anakula baadhi ya matunda. Taban katika kula matunda unasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Anakula tunda, baada ya kusema bismillah akaanguka Nasor, kupelekwa hospitali, kaisha tangulia mbele ya haki. Tulivyotangaziwa habari, kila mtu alibabaika na tulikuwa kama vile hatukuamini. Allah subhanahu wa ta'ala kanjalia mimi niwe katika watu ambao wamemhudumia, wamemkosha. Na subhanallah, tulivyofungua ule mfuko wa plastic ambao unaletewa maiti ndani yake, wallahi tuliona uso ambao unang'ara na antabassam, yani tabassum ambayo amukhtilafiani watu wawili katika kuhakikisha kuwa kweli huyu anatabassam. Na katika kumkosha, subhanallah, ilikuja kama vile nur ya flash, kama vile ya flash hizi za simu, mpaka mimi nikawa nageuka naona nani anaupiga picha hapa, lakini ilikuwa hakuna mtu. Baada ya kumzika, nikawaambia watoto wake siku ya pili, ilitokea kadhaa katika kumkosha. Basi wallahi mmoja katika watoto wake anasema, na mimi ami, alikuja mtu akaniambia katika kumzika aliona nuru imepiga hivi kama imetoka mbinguni imepiga ardhi, haraka ikapotea. Ni ishara gani hiyo au dalili gani? Isipokuwa ni dalili ya kheri kwa watu wa kheri ambayo wameishi katika enzi yetu hii katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wacheshi lakini ucheshi wa haki. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kadhalika tuwe wacheshi, tuwe watu wa kuingiza furaha, watu wa kusaidia watu, watu wa watu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala husna al-khatima.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammad.